Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Zaburi yetu ya wimbo wa katikati leo inatueleza habari za yule atakayepanda mlima mtakatifu wa Mungu. Huyu ni yule aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiyeamini miungu ya uongo au kumsengenya jirani yake. Kiukweli ndugu zangu, ulimwenguni kuweza kukutana na mtu kama huyu ni vigumu sana, kwani ulimwenguni huishi wanadamu na sio malaika. Lakini somo la kwanza linatupatia tumaini kubwa juu ya hili kwamba Yesu ndiye mwenye kutuwezesha kuupanda huu mlima mtakatifu wa Mungu. Yesu ni kuhani mkuu, yeye ndiye mwenye kutupatanisha na Baba. Tunaweza tu kupaingia patakatifu patakatifu kwa damu ya Yesu. Yesu ndiye mwenye kutupatia ujasiri wa kupaingia patakatifu, ndugu zangu. Hivyo tuthamini ukuu wa damu hii ya Bwana wetu Yesu Kristo, ndiyo itakayotuokoa. Tufunikwe na damu hii. Tukiwa na damu hii, hakika hakuna kitakachotusumbua. Tutapata ujasiri wa kupaingia patakatifu patakatifu. Leo basi tuombe Mungu atufunike kwa damu hii. Usipite bila kumwambia Mungu ili kwamba nifunike kwa damu yako nipate kupaingia patakatifu. Sentensi moja tu inaweza ikaokoa maisha yako yote na maoteo ya yule mwovu. Sentensi moja inaweza ikakukaribisha karibu kabisa na Mungu. Uwe mnyenyekevu kama yule mwizi msalabani, uweze kuomba kuwa na Yesu. Katika Injili, Yesu anatumia mfano kwamba taa lazima iwekwe juu ya kiango ili ipate kuangazia wengine. Sisi kwa ubatizo wetu, ndugu zangu, ni taa ya ulimwengu, na huwa tunajitahidi kujiweka juu ya kiango ili tutoe mwanga. Lakini shida ni kwamba hatutoi mwanga wote, ndio maana hatujulikani kwamba tupo au vipi. Wengine tumezima mno. Hii ni kwa sababu taa isiyotoa mwanga sio rahisi kuonekana. Inahitaji itoe mwanga ili yenyewe ipate kuonekana na kuangazia wengine. Sisi tutambue kwamba tunang'aa kutokana na matendo mema na sala. Sala zinafanya ung'ae, matendo yako mema yanakufanya uweze kutambulika vile vile. Sisi tutende yaliyo mema ili tuweze kumfanya Yesu ang'ae. Watu wajiulize, huyu mtu ni nani? Dini yake ni ipi? Anasali wapi? Ili na baadaye unashangaa wanaanza kukuiga wewe na kuanza kufuata yale ambayo unayafuata wewe, na unakushangaa watu wanaanza kumfuata Yesu kwa sababu ya wewe kuishi vizuri. Hapa ndio tunapata kutoa mwanga, ndugu zangu. Bila haya maisha yetu kama Wakristo yanakuwa na kasoro. Tusiache kusali na kufanya matendo mema. Injili yetu inatuambia kwamba tukifanya haya tutapokea kuendana na kipimo tulichotoa, naye Bwana atatubariki hivyo hivyo. Ndugu zangu, tujitahidi kujitoa, tujitahidi kufanya matendo mema, tuweze kuwa kama taa ya kuwavuta wengi kwa Kristo, hata kwa lugha yetu, namna tunavyojibu watu tukiwa kwenye kazi zetu, namna unavyouliza jambo, namna ya unyenyekevu wako, utawasha taa, watu watatamani kujua unamwamini nani, ni kitu gani kinakufanya uwe jinsi ulivyo, kitu gani kinakufanya upendeze jinsi unavyopendeza, na wengi watajua kwamba ni Bwana wetu Yesu Kristo ndiye anayekufanya ung'ae, na kwa njia hiyo wataishia kumwamini Kristo waweze na wao kung'aa. Nikutakia siku njema. Mwenyezi Mungu akubariki na kukulinda na kukutunza. Tuendelee kupambana ili tuweze kuupanda huu mlima wa Kristo kwa kujiunga na hii damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Naendelea kukukumbusha shajara za Asali Mubashara bado zipo za kutosha kabisa. Karibu ujipatie shajara yako. Hutajuta kabisa, hutajuta. Ukiwa nayo wakati wa kushirikisha kwenye jumuiya, wakati unasoma neno la Mungu ili kujitafakari wewe mwenyewe. Kuna sala za Mtakatifu Padre Pio, sala ya kujiombea uponyaji, kuna njia ya msalaba nyuma kabisa, kuna sala, kuna rozari ya huruma ya Mungu, kuna matendo ya rozari. Yote haya ni kusaidia uweze kupambana, uweze kupata utakatifu. Jipatie basi shajara yako ikusaidie muda wote ule unapohitaji masomo ya wakati wowote ule, masomo ya siku na masomo ya Dominika, yote yapo kuanzia Januari 1 mpaka Disemba tarehe 31 mwaka huu. Jipatie shajara yako ikunufaishe.
Siku njema.